Wanapendelea kutembelea kwenye hivi vituo kwa sababu dua zao ni muhimu, uhitaji wao, wana uhitaji mkubwa sana. Sio kama sisi tunaweza kufikisha uhitaji wao wote, lakini natumaini kama kila timu ikija ikiwa inafanya hivyo kwa nafasi yao, inawezekana wakakava baadhi ya sehemu. Inawezekana sisi leo tumekuja na hichi, wenyewe kesho kutwa kaja na kingine, tunaweza tukatimiza kwa pamoja tukiwa tunajua kila timu inakuja ina shughuli. Inawezekana siwe Amani ikawa sehemu nyingine, lakini nashauri tuwe tunapenda kutembelea vituo kama hivi.
Nashukuru sana kwa ujio wa timu hii Fountain Gate kuja katika kituo chetu. Mungu awabariki sana. Asante kwa moyo huo wa upendo na kuwakumbuka watu wenye matatizo mbalimbali na wahitaji. Hamjanyamaza wala hamjatulia, mkaona ni bora na vema katika hicho kichache mlicho nacho kushiriki na hawa watoto. Asante sana kwa moyo wa upendo na kutujali katika hali zetu. Watu wengi wanabeza, hawaoni sababu ya kusaidia watu walio na matatizo na uhitaji, lakini ninyi katika timu nyingi ambazo ziko Tanzania, ninyi mmekuwa mmojawapo kuja kututazama. Asanteni sana, Mungu awabariki na awafanikishe katika timu yenu. Shauri wangu kwenu ninyi ni kwamba iweni na moyo huo huo, isiwe mwisho hapa. Endeleeni kuwasaidia watu wenye matatizo na shida mbalimbali, kwa sababu Biblia inasema dini iliyo safi ni kuwaona yatima na wajane na wenye shida mbalimbali. Hivyo muendelee hivyo hivyo na kuwatazama wengine mahali pengine, wakumbukeni katika shida zao, maana hiyo ni sadaka ambayo Mungu anaipenda.
Kwa sababu kesho kuna mpira na Mungu asiwaache wala kuwapungukia, mkasikie majibu ambayo hamjawahi yaona, na Mungu awabariki, mkacheze vizuri na asipate na mtu aliyekuwa na hamu na kupania kucheza ule mpira akacheze salama. Mungu awe katikati yao na mkasikie majibu yaliyo bora sana kwa ujio wenu. Pia tuna ni furaha kubwa kwa sababu wametutembelea wachezaji ambao wana uwezo na wana uwezo wa kutusaidia kwa ajili ya kukuza na kufahamishwa kwa kituo chetu cha Amani Nsalaga, kwa sababu wao ni wachezaji bora na wana uwezo wa kutoka nje na kuweza kutambulisha kituo chetu cha Amani Nsalaga. Na sisi tuna furaha kubwa na tunawakaribisha wengine wote ambao wanahitaji kutembelea kituo lakini hawafahamu, lakini kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatamani kutembelea vituo lakini hawafahamu watembelee namna gani na hawajui watembelee kwa njia gani. Lakini sisi tunawakaribisha hapa kituo cha Amani Nsalaga na tuna furaha kubwa kuwaona, tuna furaha na amani, tumekunywa, lakini pia tunaongea vizuri na wana furaha kubwa kwa kuwaona nyinyi, na Mungu awabariki.
Penda, karibuni tena. Mungu akapate kuwasaidia katika akapate kufanikisha mambo na mafanikio makubwa kwenye timu yenu. Tuna cha kusema, tunaomba mfike, maana sisi ni wahitaji, tunahitaji tusome, tufikishe ndoto zetu.